Jioni ya leo tuna somo ambalo linasema
This evening we are going to learn about a topic.
siri iliyo ndani ya mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, kwa yule anayesoma kwenye skrini yake.
So it's about the secret in a child who has been born out of wedlock.
Unajua, moja katika vitu ambavyo ni vigumu sana kwenye maisha ya mwanadamu
You know, one of the things that are so complicated in a human's life,
ni pale ambapo anapofikiri jinsi alivyozaliwa au chanzo chake.
it's when they try to figure out how they were born.
Kwa hiyo jioni ya leo nataka tukaangalie somo hili muhimu sana.
So in this evening, we are going to look at this important topic.
Nisikilize kuliko siku ambazo umewahi kunisikiliza.
So kindly pay attention more than you've paid attention before.
Kwanza kabisa, kabla sijaingia kwenye somo hili,
First and foremost, before going to the scriptures,
ninataka tuisikilize sauti ya Mungu katika kile kitabu cha Nabii Isaya
I want us to listen to the voice of God in the book of Isaiah,
sura ya 55.
chapter 55.
Tutasoma mistari miwili, mstari ule wa 8 pamoja na ule mstari wa 9.
We are going to read two verses, verse 8 and verse 9.
Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
And the Bible says, "For my thoughts are not your thoughts,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
nor are your ways my ways, says the Lord.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
For as the heavens are higher than the earth,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
so are my ways higher than your ways,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
and my thoughts than your thoughts."
Ukiwa unasoma hili andiko,
When you look at this scripture,
unaweza ukaona wakati Mungu anazungumza alikuwa na hali gani.
you can try and figure out when God was speaking, which
Kuna jinsi ambavyo Mungu aliyatazama mawazo ya mwanadamu,
there is how God looked at the thoughts of a human being.
na alipoyatazama mawazo ya mwanadamu zaidi,
And when he looked at the thoughts of the human race,
Mungu aligundua kwamba mwanadamu ana mawazo yaliyotofautiana na yeye.
and God realized that human beings have thoughts that differ from him.
Kwa Mungu akamwambia Nabii Isaya,
And so God told Isaiah,
waambie mawazo yangu mimi
"Tell them that my thoughts
si mawazo yao wao.
are not your thoughts."
Kuna jinsi ambavyo tukiwa kwenye maombi
There is a way that when we are in the mood of prayer,
tunatengeneza aina fulani ya majibu tunayoyataka.
we are preparing for the kind of responses that we want.
Kuna muda unaweza ukawa unaomba
There is a time that you might be praying
na unaangalia huku na kule,
and you've looked at both sides,
na unajaribu kuona jinsi ambavyo wenzako wanajibiwa baada ya wao kuomba,
and you try and look at how your friends are being answered prayers,
na unajaribu kuona jinsi ambavyo wewe unasubiri majibu yako.
and you also try to look at how you are patient waiting for your prayers to be answered.
Katikati ya kusubiri majibu yako,
As you wait for your prayers to be answered,
Mungu anasema mawazo yake si mawazo yako.
God says, His thoughts are not your thoughts.
Kuna jinsi ambavyo wewe binafsi unaomba,
There is a way you can be praying.
kuna jinsi ambavyo unatamani maisha yako yangekuwa,
There is a way you want your life to be.
kuna jinsi ambavyo unatamani huenda ningekuwa mahali fulani,
There is a way that you prefer that your life could.
lakini Mungu anasema mawazo yake si mawazo yako, na mawazo yako si mawazo yake.
But God says, His thoughts are not your thoughts, and your thoughts are not His thoughts.
Ni lazima uwe na uhakika kwamba
You must be sure that
asilimia kubwa ya kile unachowaza kutendewa na Mungu
a greater percent of what you want God to do for you,
sicho ambacho Mungu anataka kukutendea wewe.
that's not what God wants to do to you.
Mmenielewa vizuri?
Are you getting me?
Nafikiri naweza nikawa nimezungumza haraka, wacha nirudie.
Allow me to repeat again.
Namaanisha kwamba kuna jinsi unavyoomba
I mean that there is a way you might be praying,
na kuna jinsi ambavyo unasubiri Mungu atoe majibu juu ya maombi yako.
and there is a way you expect God to answer your prayers.
Lakini uwe na uhakika kwamba kile unachotegemea kujibiwa na Mungu,
But be sure that whatever you expect to be answered by God,
asilimia kubwa sivyo Mungu anavyotaka kukujibu wewe.
a bigger percentage is not how God wants to answer your prayer.
Lakini pia Mungu anakuwazia mema zaidi.
But God has good plans for you.
Kuna kiwango ambacho unasubiri majibu ya Mungu,
There is a way that you might be waiting for God's prayer to
lakini kuna jinsi ambavyo Mungu anakuwazia wewe.
but there is how God is planning for you.
Ngoja niseme hivi, labda utanielewa.
Allow me to say something.
Kuna muda unamwambia Mungu,
There is a moment that you're speaking to God
mimi nataka nifanye biashara fulani unayoipenda,
and you're telling God that I want to do a certain business that I love.
na unaiombea kwa machozi sana, na unaifungia na kuitolea sadaka.
And you're praying for it with tears in your eyes. And you are fasting for it and giving offerings for it.
Umeshafuata wachungaji wengi na wainjilisti wengi wame juu ya kile unachotaka, lakini uwe na uhakika si kila unachotaka wewe Mungu anataka kukupa hicho.
Know that not everything that you want that God is going to give unto you.
Ngoja tuangalie Biblia inasemaje zaidi.
Let us look at the scriptures.
Kuna kisa fulani ambacho ninakipenda sana kwenye Biblia.
There is a story that I love so much in the Bible.
Kuna mtu mmoja tutajifunza kwake jioni ya leo,
There is one man in the Bible that we'll learn about today, and his name is Jephthah.
anaitwa Yefta. Ametajwa kwenye kitabu cha Waamuzi
And he is found in the book of Judges,
sura ya 11.
chapter 11.
Hapa mwanzoni nitasoma ile mistari mitatu ya mwanzo.
Okay, I'm going to read the first three verses.
Basi huyo Yefta Mgileadi
Now, Jephthah the Gileadite
alikuwa mtu shujaa sana,
was a mighty man of valor,
naye alikuwa ni wa mwanamke kahaba wa Gileadi,
but he was the son of a prostitute, and Gilead
akamzaa Yefta.
begot Jephthah.
Mkewe huyo Gilead akamzalia wana, na hao wana wa mke wa hapo waliokuwapo
Gilead's wife bore sons, and when his son's wife grew up,
wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta.
when his wife's sons grew up, they drove Jephthah out
Nao akamwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu,
and said to him, "You shall have no inheritance in our father's house,
kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
for you are the son of another woman."
Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze,
Then Jephthah fled from his brothers
akakaa katika nchi ya Tobu,
and dwelt in the land of Tob.
na wana wa mabaradhuli
And worthless men
walikwenda na kutangamana na Yefta,
banded together with Jephthah
wakatoka kwenda pamoja naye.
and went out raiding with him.
Sasa sikiliza, Biblia inatupa kisa cha huyu anayeitwa Yefta.
Now listen. The Bible is giving us a story of a man known as Jephthah.
Biblia kwenye mstari wa kwanza inasema Yefta alikuwa mtu shujaa,
And the Bible in the first verse, it says Jephthah was a mighty man of valor.
lakini baba yake alimzaa Yefta kwa mwanamke kahaba.
But his father begot Jephthah with a harlot.
Kwa huyu mwanaume alikuwa na watoto wengine aliozaa ndani ya ndoa,
So this man had other children that he bore in his marriage.
lakini Biblia inasema alikuwa na mwanamke mwingine aliyezaa naye huyo Yefta.
But the Bible says that he had another woman he bore a son known as Jephthah.
Na unaposema jina Yefta lina maana yake.
And when you hear the word Jephthah, it has a meaning.
Yefta maana yake ni ufunguo au mwanzo au opener.
Jephthah means beginning, or the Genesis, or the opener.
Kwa hiyo Biblia inasema huyu Yefta alizaliwa na mwanamke aliyetajwa kahaba.
So the Bible says that Jephthah was begotten by a prostitute.
Biblia inasema wale ndugu zake wakawa wakubwa
And the Bible says his brothers grew,
na wakamuona Yefta na yeye anakuwa haraka haraka sana.
and they saw that Jephthah was also growing so fast.
Kwa hiyo wakamuita huyu Yefta, wakakaa naye kikao.
So they called Jephthah and they had a conversation.
Wakamwambia kwamba sikiliza, tukuambie mdogo wetu,
And they told Jephthah, "Listen,
ninataka tukuhakikishie huna urithi kwa baba yetu.
we want to ensure that you are not going to receive anything from the inheritance of our father.
Yaani kama una plani nyingine za maisha fanya,
So if you have other plans in life, kindly do them.
lakini kama eti unasubiri hapa baba afe tukupe sehemu ya kiwanja chetu, hilo sahau.
But if you want part of our inheritance, forget about it.
Kwa hiyo wewe tafuta plani B ya maisha yako.
Look for plan B in your life."
Kwa alichofanya huyu Yefta,
So what Jephthah did,
Biblia inasema akakimbia katika mji unaitwa Tobu.
he fled to a place known as Tob.
Biblia inasema alipoambiwa tu ondoka,
It says that when he was told to go away,
Biblia inasema akaondoka.
the Bible says that he fled.
Hakutaka kung'ang'ania.
He did not want to struggle.
hakutaka kufosi kuwa pale,
He didn't want to force to be part of that family.
ila alichofanya, alifanya maamuzi ya kutoka.
What he did, he made a decision of moving out.
Kuna muda mwingine kwenye maisha yako
There is a time in your life
unapoona baadhi ya vitu vinakuletea maumivu,
when you look at things that are bringing more pain and suffering in your life,
saa nyingine kuchagua kuondoka huwa ni hekima kwenye lile linalokuumiza.
sometimes you opt moving out of what you are suffering from.
Kwa huyu mwanaume akaondoka.
So Jephthah fled away.
Alipoondoka, Biblia inasema akapata marafiki.
So the Bible says when he fled away, he got friends.
Hawa marafiki wametajwa jina baya kweli, wameitwa mabaradhuli.
Those friends were also known, were also called the same names he was referred to.
Ukiamua kulitafsiri jina manake ni watu wajinga,
When you try and interpret the word, it means a stupid person.
au saa nyingine tunaweza tukawaita watoto wa mitaani.
Or sometimes you can refer to it as street urchins.
Yaani ni watoto ambao wanalala barabarani,
There are children who sleep in the streets.
ni watoto ambao hawana makazi.
There are children who don't have a place to sleep.
Kwa huyu Yefta akaamua kwenda kushikamana na hawa wenzake.
So Jephthah moved out and went to mingle with friends.
Akaenda akawaambia, unajua
So he went and told them, you know,
mimi nimekuja kushikamana na nyie
I have come to mingle with you
kwa sababu na mimi ni kama nyie tu.
because we are facing the same thing.
Lakini Yefta akawaambia, mimi jina langu ni Yefta,
But Jephthah told them, my name is Jephthah,
aka mfunguaji wa mambo.
also known as the opener.
Kwa hiyo mimi niko pamoja na nyie
So I'm together with you,
na tutasaidiana kwa mambo mengi.
and we are going to assist each other in so many things.
Na wale wenzake wakamwambia, karibu kijiweni,
And his friends really accepted him.
njoo tuendelee kuzurura hapa mjini.
They told him, let's come join us as we root around.
Kumbuka kwamba ndugu zake wamemwambia hana urithi,
Remember that his brothers had told him that he has no inheritance.
na yeye akakubaliana na maneno ya ndugu zake akaamua kuondoka.
And he paid, and he followed the words of his brothers and fled away.
Swali linalojiuliza,
The question that I ask myself,
je, kweli Mungu alimwacha huyu kijana?
did God abandon this guy?
Ngoja tuendelee kusoma katika mistari ile inayofuata.
And let's continue reading.
Ni kisa kizuri sana ambacho
So in the following verses,
ninatamani kikakupatie mwanga fulani katika siku hii ya leo.
it is a story that I want to be an opener in your life in the day of today.
Ule mstari wa 4 Biblia inasema,
And the fourth verse, it says,
ikawa baada ya wana wa Amon
now it came to pass after a time that the people of Ammon
wakapigana na Israeli.
made war against Israel.
Ikatukia hapo wana wa Amon walipopigana na Israeli,
And so it was when people of Ammon made war against Israel
wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu.
that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob.
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amon.
Then they said to Jephthah, come be our commander that we may fight against the people of Ammon.
Wakati Yefta ameshikamana na wale walioitwa mabaradhuli,
When Jephthah mingled with those who were rejected in the community,
kuna kitu ambacho Yefta alifanya.
there is one thing that Jephthah did.
Akawaambia wale wenzake,
He told the people he mingled with,
tusikubali kuwa wajinga siku zote.
we should not allow people to take advantage of us all the time.
Mimi ninachotamani tufanye,
What I would like us to do,
ninatamani tuanzishe kikundi chetu.
I want us to start our own group.
Na kazi ya hichi kikundi chetu
And the kind of work we will be doing,
ni kusaidia mataifa mbalimbali kupigana vita.
we'll be helping different tribes to fight.
Yaani mimi nataka tuanzishe jeshi.
I want us to start an army.
Alafu kwa sababu mimi jina langu ni Yefta,
And because my name is Jephthah,
nina uhakika hichi kikosi kitapata nguvu.
I believe that this army will have power.
Kwa hiyo akawashawishi wale wenzake,
So he tried to convince his friends,
wakaanzisha hichi kikundi.
and they started an army.
Na kikawa kikundi chenye nguvu kilichofahamika sana.
And it became a big army that was well known.
Na kile kikundi kikapendwa na mataifa na maeneo mbalimbali.
And this army was loved all over the world.
Sasa Biblia inasema siku moja ikaja vita.
And the Bible says one day there was a war.
na watu pekee waliokuwa na uwezo wa kupigana ni kina Yefta,
And those who were able to fight at that moment is Jephthah.
ambaye huyu Yefta walimfukuza hapo kwanza,
And this Jephthah was the same person they had led away.
lakini sasa hivi si Yefta wa kawaida.
But now this is not a normal Jephthah.
Ni Yefta aliyetengeneza kitu chake chenye nguvu.
It is Jephthah who had tried to create his own name.
Ina maana Mungu aliweka ubunifu ndani ya Yefta.
So God really created something in Jephthah.
Kuna nguvu ilikuwa ndani ya huyu mtoto.
He gave Jephthah some great power.
Mungu alichoangalia hakuangalia kuwa amezaliwa nje ya ndoa.
So God did not look at Jephthah was born out of wedlock.
Mungu alichoangalia, aliangalia nimeweka kitu changu ndani yake.
God looked at what he had bestowed in Jephthah.
Mungu alijua kwamba Yefta ninaenda kumheshimisha katikati ya ndugu zake.
God knew that he was going to make Jephthah great among his brothers.
Wakati ndugu zake wanatazama urithi wa mashamba,
So when his brothers were focusing much on inheritance,
Yefta ana jitihada za kutengeneza jeshi kwa ajili ya kukomboa mataifa.
Jephthah was struggling to create a big army to save nations.
Usidhoofishwe na pale ulipozaliwa.
Do not get discouraged in wherever you are born.
Usidhoofishwe na kufukuzwa kwako.
Do not be discouraged by how people have chased you away.
Tena muda mwingine unapofukuzwa,
Create that time.
jua kwamba Mungu ananipeleka mahali ninapoenda kupata ushindi wangu.
Know that God is taking you to a place of your victory.
Ndugu zake wamemwambia hutarithi,
His brothers had told him, you're not going to inherit.
lakini Mungu anamwambia Yefta, nina kitu naenda kufanya na wale mabaradhuli.
But God told Jephthah that there is something important I'm going to do.
Tena ilikuwa ni mpango wa mbingu Yefta afukuzwe,
So it was God's plan for Jephthah to be sent away,
kwa sababu wale mabaradhuli wasingepata mtetezi.
because his friends wouldn't have gotten someone to support him.
Kuondoka kwake na kwenda kule ilikuwa ni njia mojawapo ya wale kupata mtetezi.
So by Jephthah fleeing from his home, it was one way of getting a person who would fight for his friends.
Maana si Biblia inasema alipofika tu pale wakamfuata.
So the Bible says when he arrived there, they started following him.
Kuna muda Mungu anaweza akaruhusu uwe sehemu kwa ajili ya faraja ya watu wengine.
There is a moment that God wants you to be in a place for others to receive blessings.
Biblia inasema vita ilipotokea,
And the Bible says when there was a war,
mtu pekee mwenye majibu ya ile vita ni Yefta.
the only person who was able to fight that war was Jephthah.
Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie,
Listen as I tell you.
Mungu ana mpango wa kuyatengeneza vizuri maisha yako.
God has a plan of making your life better.
Haijalishi umezaliwa kwenye mazingira uliyotengwa na ndugu zako.
It doesn't matter the environment that you've been born in.
Niliwahi kukutana na mtu mmoja
I have ever come across one person,
akaniambia kwamba mwinjilisti, mimi nina kesi na ndugu zangu.
and he told me, Evangelist, I have a case with my brothers.
Baada ya mzazi wangu kufariki, ndugu zangu waliinua vita, wakataka kurithi vyote na mimi wakaninyima.
After my parents died, my brothers tried to prevent me from inheriting.
Na ninavyozungumza sasa hivi nimewapeleka mahakamani
As I speak now, I took them to court
kwa sababu ninataka urithi wangu.
because I want my inheritance too.
Nikamwambia ngoja nikwambie kitu kitakachokusaidia.
And I told him, allow me to tell you one thing that will help you.
Nenda mahakamani kafute ile kesi.
Go to court and withdraw that case.
Nenda ondoa ile kesi.
Go and withdraw that case.
Akaambia mwinjilisti, lakini ni vya thamani kubwa, wakinipa nimepata mtaji wa maisha. Lakini nikamwambia nenda ufute, usiangalie unavyoenda kupata pale.
I told him, go and withdraw that case.
Unajua alienda akafuta ile kesi, ilikuwa mwaka 2017.
You know, he went and withdrew that case. It was in the year 2017.
Acha nikwambie jinsi Mungu anavyojua kutengeneza mazingira.
Allow me to show you how God prepares your surrounding.
Alipokwenda mahakamani kufuta ile kesi,
When he went to withdraw that case,
alikuwa na eneo fulani sehemu nyingine.
he was going to a certain place.
Akaja mwekezaji anayetaka kutumia sehemu yake.
There came an investor who wanted to invest in his place.
Na wakati huo huo wakaja watu wanataka kuweka mnara wa simu.
And by then, they wanted to erect.
Baadaye akanipigia simu akasema hakika Mungu ana majibu.
So by then he called me and told me that indeed God has answers.
Alipata zaidi ya vile alivyotegemea kupata urithi kule nyumbani kwao.
He got more than he expected from his inheritance.
Kuna saa nyingine acha kugombania mali za urithi. Saa nyingine zina laana.
Sometimes you should not focus on fighting on your inheritance.
Utagombana na ndugu zako bure.
You will argue with your siblings for no reason.
Kuna mtu amekomaa kung'ang'ania urithi.
So there is a person, as you keep on fighting for inheritance,
Ukimuuliza unataka kurithi nini?
when you ask them, what do you want to inherit?
Anasema marehemu alikuwa na suti nyingi nzuri, mimi hawajanipa hata moja.
He says that the deceased had a lot of suits, but I have not received any.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu,
Allow me to tell you one thing, my friend.
vitu vya urithi vinaweza vikakuchelewesha kwenye mafanikio yako.
What you inherit can delay your life.
Yefta alipoambiwa tu huna urithi,
When Jephthah was told that he had no inheritance, he left.
aliondoka akaenda huko kuanzisha vya kwake.
He left and started his own life.
Biblia inasema walipoingia vitani kule nchini kwao,
And the Bible says, when there was war in their nation,
waliokaa kwenda kumtafuta Yefta sio ndugu zake tena,
those who went and looked for Jephthah again, it's not his brothers.
ni wakuu wa nchi.
They were those who were great in that nation.
Angalia huyu mtu alivyo wa ajabu sana.
Look at how Jephthah was a very important person.
Baraza la mawaziri linajadili kwenda kumwomba msaada Yefta aliyefukuzwa na ndugu zake.
Ministers were discussing how to go and apologize to Jephthah.
Wanamwambia kwenye hii vita, Yefta, tuna shida na wewe.
They told him that in this fight, Jephthah, we have an issue with you.
Twende, twende ukapigane, twende, wewe unaweza hii vita.
Come, let's go and fight in this war. I believe that you will be a conqueror.
Watu wengi ambao wamefukuzwa kwao
Most of those who've been chased away from their families
kwa sababu ya kunyimwa urithi wao,
because they've been denied their inheritance,
Mungu ameweka siri ya mafanikio katika maisha yao.
God has placed better things in their life.
Yefta hatafutwi tena na ndugu zake, hapana.
Jephthah, his brothers are no longer looking for him.
Yefta anatafutwa na mkuu wa nchi ili akatoe msaada juu ya nchi.
Jephthah is being looked for by the ministers to go and give assistance.
Katika jioni ya leo, achilia vile vinavyokuumiza, maana Mungu atakwenda kukupa vile ambavyo vitakufanya utafutwe na watu wa thamani.
In this evening, stop holding on what is affecting you. Because God is going to provide you with what will make people to look for you.
Sasa hivi Yefta anatafutwa na wazee,
By now, Jephthah was being looked for by his servants of God.
na wanamwambia Yefta, tunaomba uje utusaidie.
And they were telling Jephthah, we want you to come and help us.
Yefta akasema hii vita tunaiweza,
And Jephthah said that this war, we are going to be conquerors.
lakini kuna sharti moja nataka niwapatie.
But there is one thing that I want you to do.
Mimi kuja kupigana ninakuja,
For me to come and fight, I am coming.
lakini ninalo sharti moja.
But I have one rule.
Katika hii vita nataka kuwa kichwa,
In this fight, I want to be a commander.
nataka kuwa kamanda, nataka kuwa kiongozi.
I want to be your commander. I want to be your leader.
Kama mko tayari, mimi nakuja, lakini kama hamko tayari, pambaneni na hali zenu.
If you are ready, I am coming. But if you are not ready, then I'm not going to show up.
Nataka nikwambie rafiki yangu,
I want to tell you one thing, my friend.
achana na mtu ambaye alikuwa amepitia shida ngumu alafu Mungu akampatia kitu.
Leave a person who has passed through a lot and God has provided for them.
Huwa haongei sana wala hajitetei sana.
They do not talk too much and they do not talk much.
Yeye ni maneno machache, amemaliza kazi kwako kuamua.
They speak few words and it's up to you to decide.
Kama mnaweza, mimi nitakuja.
If you can, I'm going to come.
Kama hamwezi, mimi siji.
If you are not going to be able, I'm not coming.
Unajua wanaume na wanawake waliobarikiwa kwenye maisha yao,
You know, men and women who have been blessed in their lives.
wanaposikia kufanya kazi ya Mungu hawahitaji vikao virefu, bali wanafanya kwa vitendo kwa wakati. Bwana asifiwe. Kuna mtu akiona kwamba kanisa linahitaji kitu fulani,
There is a person who sees that the church needs something.
yeye mpaka asubirie baraza likae na waongee sana, waweke na chakula kwenye baraza. Ila hapa Family Life hampo hivyo. Bwana asifiwe. Unajua watu ambao mambo hayajakaa vizuri wanatumia muda mrefu kujadili mambo, lakini waliobarikiwa wanaamua kwa dakika chache. Si ni kweli? Kuna mtu mmoja amesema amina kwa nguvu. Kwa hiyo huyu Yefta
So Jephthah,
yeye aliwaambia nakuja kupigana hii vita,
he told them, I'm coming to fight this war,
lakini sharti ninalowapatia
but I am giving you one rule.
mimi nataka kuwa kichwa.
I want to be the head.
Mstari ule wa 6, wakamwambia Yefta,
Verse 6 says, then they said to Jephthah,
njoo wewe uwe kichwa kwetu
come and be our commander,
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
that we may fight against the people of Ammon.
Biblia inasema wakamwambia njoo tu uwe kichwa.
The Bible says, they told him, just come and become the commander.
Yaani mimi nataka niwaambie jamani, mimi ningekuwa ni Yefta,
I want to tell you, If I was Jephthah, I would have told them this:
ningewaambia hivi, kambi ya kupigana
before you fight,
iwe jirani na pale nyumbani kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ukishabarikiwa
When you get blessed,
ni lazima wale adui zako wajue umebarikiwa.
it's a must for your enemies to know that you've been blessed.
Si hata Yesu kuna waliowafanyia miujiza,
See, even Jesus, there's a time he did so many miracles,
alafu akawaambia nenda ukajionyeshe kwa watu gani?
and he told them
Kwa Mafarisayo. Nenda, nenda tu, jipitishe pitishe pale.
that go and tell the Pharisees.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yefta akawaambia, mimi niko tayari kutoa msaada,
And Jephthah told them, I am ready to offer my help,
lakini sharti langu ni moja,
but I have one rule.
nataka kuwa kichwa kwenye hii vita.
I want to be the commander in this fight.
Watu wengi waliodharauliwa,
So those who've been rejected,
mara nyingi sana Mungu ana kanuni ya kuwainua.
most of the time God has one rule to uplift them.
Ndugu zake wamemwambia ondoka.
When your brother tells you to flee,
Kule alikoenda Mungu ameenda kumfanikisha kwenye maisha yake.
where he was going, God made his life much
Na sio tu kufanikiwa, bali amekwenda kuwa na jeshi linalokomboa mataifa.
but not just making his life better, but he was going to have an army that was going to save the nation.
Kuna muda unaona mateso kwenye kazi unayofanya sasa.
There is a moment that you are seeing a lot of troubles in your work.
Kuna muda unaona vita kwenye familia yenu.
There is a moment that you see a lot of war in your family.
Kuna muda unaona vita kwenye biashara yako.
There is a moment you are seeing a lot of fights in your business.
Ni kawaida ya Mungu kuruhusu maumivu
It is normal for God to allow suffering
ili kupitia maumivu Mungu akakupatie ushindi.
so that through your suffering, God will give you victory.
Ilikuwa ni lazima Yefta afukuzwe nyumbani kwao.
It was a must for Jephthah to be chased by his brother,
Na anapofukuzwa nyumbani kwao akakutane na wale mabaradhuli,
and as he was chased away from his home to meet other friends of him,
ili yeye pamoja na wao
so that him and all his friends,
watengeneze timu inayokwenda kufanya mabadiliko.
they can create an army that was going to bring a change.
Ikiwa jana umetoa sadaka yako kwa imani,
If you give your offering yesterday by faith,
uwe na uhakika Mungu anaenda kukutengeneza leo.
have faith that God is going to make you better.
Kuna jinsi Mungu anaenda kukuinua kwa viwango vya juu.
God is going to uplift you into greater levels.
Nataka nikwambie hii itakusaidia.
I want to tell you this that will help.
Watu wengi waliofanya mambo makubwa hapa duniani,
Most of those who've done great things in this world,
asilimia kubwa walipita kwenye maisha magumu sana.
a big percentage, they've gone through a lot.
Hawakupita kwenye njia rahisi,
They didn't go through an easy life.
walipita kwenye njia ngumu sana.
They went through hard life.
Unapoona magumu unayopitia leo,
When you look about how the suffering you're going through now,
ni kwa sababu Mungu anakuandaa kwenye kesho yenye ushindi maishani mwako.
it's because God is preparing you for tomorrow with victory.
Usipofushwe sana na zile shida unazoziona leo.
Do not be blinded by the problems that you are going through today.
Kuna saa Mungu anaruhusu ufukuzwe kwenye kazi ulio nayo
There is a moment that God allows you to lose your job
ili ukaanzishe kampuni yako uajiri watu wengi zaidi.
so that you can start your own company and employ people.
Maana kama usipofukuzwa
Because if you're not, if you don't lose your job,
hutaziona baraka za Mungu kwenye maisha yako.
you will not see God's blessings in your life.
Kuna saa Mungu anaruhusu utoke pale ulipo.
There is a moment God allows you to move from where you are.
Kuna kazi nyingine ambazo tunafanya hazina maana kwenye maisha yetu.
There are some jobs that we do that do not matter in our lives.
Mungu anaona ukiendelea kukaa hapo,
And God sees as you continue staying there,
ule uwezo ulio ndani yako utakufa.
the strength that you have will die away.
Lakini ili uweze kufanikiwa zaidi,
But for you to be more successful,
ni lazima utoke hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine.
it's a must for you to move from where you are and go to another level.
Ilikuwa ni lazima Yusufu agombane na kaka zake,
It was a must for Joseph to go through his brothers,
na kaka zake wamuuze katika nchi ya Misri.
and his brothers sell him in Egypt.
Na ilikuwa ni lazima Yusufu akae gerezani,
And it was a must for Joseph to remain in prison,
lakini ilikuwa ni lazima Yusufu atengenezwe kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri.
but it was a must for Joseph to get preparation to become a minister.
Wakati Mungu anakutengeneza ni wakati ambapo unasikia maumivu makali sana.
When God prepares you, it is that moment that you go through pain.
Wakati Mungu anashughulika na kesho yako
When God is focusing on your tomorrow,
ni wakati ambapo utalia kuliko siku zote ulizowahi kulia.
that's the moment that you are going to cry than you've cried.
Kitu chochote ambacho ni cha thamani
Whatever that is valuable,
lazima ukipate kwa shida.
you must get it through a lot of Suffering.
Unajua hata unapotaka kuoa,
You know, when someone wants to marry,
kama we ni mwanaume ukikutana na msichana siku ya kwanza
if you're a man and you've approached a lady for the first time,
ukamwambia dada nataka kukuoa,
and you've told this lady that I would like to marry you,
akasema hakuna shida, twende tu kwetu, na kwetu ni sehemu fulani.
and she says that let's go to our home. Our home is in a specific place.
Kuna mambo mawili kwa huyo msichana.
There is two things in that lady.
Cha kwanza, akili zake zitakuwa zimeingia mafuta ya taa. Yaani tu kazungumza naye
So by speaking to her,
na unamaliza saa hiyo hiyo mwinjilisti Kahindi amekubali.
and after finishing speaking to her, she has accepted your proposal.
My friend, kimbia uvunjike miguu. Lakini ili upate kilicho bora
So for you to get to what is good,
ni lazima uteseke kidogo.
you must go through pain.
Ni lazima kuambie sitaki kuona hata sura yako. Kuna mwanasiasa mmoja alikuwa anasema hivyo. Lazima aseme sitaki hata sura yako kuiona. Siku ya pili tena utaenda, atakwambia nilishakwambia achana na mimi. Siku ya nne ukienda anakuuliza kwani ulikuwa unasemaje? Hapa sasa ndio ujue kikao kinaanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna muda mwingine ni vigumu sana kupata kitu kwa njia rahisi.
So there is a moment, it is so difficult to get something in an easy way.
Lazima upite kwenye magumu yanayokutoa machozi
You must go through suffering and pain that will make you shed tears,
ili uweze kufika kwenye hatima yako kama Yefta.
so that you can get the better part of your life later.
Yefta sasa hivi anatafutwa na watu wenye heshima.
Jephthah, as we speak, important people are looking for him.
Mungu akishaenda kukupa kile kilicho bora kwa ajili yako,
When God gives you what is important in your life,
watakao kutafuta ni watu wenye nafasi zao kwenye maisha yao.
those who look for you are great people.
Usije ukasahau lile andiko kwamba
Do not forget that scripture that says,
Mungu atakufanya kichwa na sio kuwa mkia.
God will make you the head but not the tail.
Sahau yote, lakini hilo usisahau.
Forget all, but do not forget that.
Kuna jinsi Mungu anataka akufanye kuwa kichwa.
There is a way that God wants to make you the head.
Sasa hivi Yefta anasema mimi ninataka mnifanye kuwa kichwa.
Now, Jephthah wanted to be made the leader.
Yule anayewaongoza sasa hivi
The one who was leading them,
hana uwezo wa kuwafikisha kwenye hatima ya nchi yenu.
he did not have the strength to reach them to the end.
Mimi mnayeniona hapa,
Whoever are seeing me now,
Mungu ameweka ushindi kwa ajili ya nchi yenu.
God has given me victory for your nation.
Wale watu wengi waliofukuzwa kwenye familia zao
So for those who had been chased away by their families,
ndio watu waliobeba hatima za hiyo familia.
are there those who had great plans in their family?
Watu wengi waliofukuzwa kwenye nafasi zao
Most of those who had been chased away from the opportunities
ndio watu ambao Mungu ameweka mafanikio ya familia na mataifa kwenye maisha yao.
are the ones that God has made great things for their families and the nation.
Wakati ambapo Mungu anakuandaa ni wakati wa maumivu.
When God prepares you is during your suffering and pain.
Usifurahi tu kuona mtu anapita hapo na ving'ora vya polisi ni mkuu wa majeshi, ukafikiri alipata kwa njia rahisi. Haiko hivyo. Waliopitia jeshini wananielewa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule kuna mateso, kuna shida, lakini katika uvumilivu wao kwenye mabega yao kuna nini? Kuna nyota. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi. Yefta wakati anaandaliwa
When they were focusing on Jephthah,
aliumia sana,
he was in pain.
lakini mwisho wake hauna maumivu.
But his future, it was successful.
Mwisho wake una kicheko cha furaha.
His end was full of laughter.
Tena mwisho wake yeye ndo anaamua anataka kuwa nani.
His end, he had a choice to choose where he wanted to be.
Ukishabarikiwa wewe ndo utaamua unataka kuwa nani.
When you get blessings, it's up to you to choose who you want to be.
Maana njia za Mungu
Because the way of God,
sio njia za mwanadamu.
they are not the ways of a human.
Kuna mahali Yefta alisema, kwa nini nisikae tu nyumbani kwa baba yangu?
There's a moment that Jephthah was saying, why can't I stay at my father's place?
Kwa nini wasinikatie tu kashamba pale jirani nikakaa hapo?
Why don't they give me part of my inheritance?
Kwa nini yani jamani, mbona wamenifukuza nyumbani kwetu?
Why were they chasing me away from my home?
Wacha nikwambie, hii itakusaidia.
Allow me to tell you what will help you.
Lazima ufukuzwe ili uende kuwa kichwa kwenye maisha yako.
You must be chased away so that you can become the head in your life.
Saa nyingine kufukuzwa sio laana au umetenda dhambi.
When you are being chased, it's not that you are cursed or you are a sinner.
Saa nyingine ni Mungu anakusukuma kwenda kwenye kusudi la maisha yako.
Sometimes God is pushing you to go to your...
Sio kila kufukuzwa ni shetani amesababisha.
Not all being chased away is the devil who is causing it.
Kuna kufukuzwa kwingine ni Mungu anakuandaa kuwa kichwa mahali fulani.
Sometimes when you are chased away, God is preparing you for a better future.
Labda wewe ni mtu unanisikiliza, haujazaliwa kwenye ndoa.
So if you are listening to me and you're not in marriage,
Hiyo isikupe mawazo.
that should not trouble you.
Kuna vitu unavyo zaidi ya wale wanaojiona ni wa thamani.
There is something great that you have than those who see that you're not important.
Unajua, niliposoma kisa hiki nikatamani kujua ndugu zake walikuwa na hali gani,
You know, when I was reading this story, I was very eager to know what their brothers were going through.
lakini sikuona mwisho wao.
But I couldn't see their future.
Watu wengi ambao hawaonekani kwenye maisha yao,
Most of those people that you don't see like they're important in life,
mwisho wao wanaonekana kuliko wale waliokuwa wanaonekana.
their end becomes better than those who are more important.
Kuna wazazi wengi mpaka leo wana aibu na baadhi ya watoto wao.
There are so many parents
Yaani kuna mzazi tu, kuna mwanaume alishazaa mtoto sehemu akamdampo huko.
there are those who have begotten children and they've dumped them outside there.
Na huku mama wa ndoa anamwambia, ukimleta tu yule mtoto hapa mimi naondoka, naenda kwetu, maana kwetu sijaua.
And his legal wife tells him, if you bring that child you've sired outside, I'm going to leave my marriage.
Sasa mwanaume ili asikose usingizi usiku
So in order for that woman not to have sleepless night,
anasema, haya mama, sitafanya hivyo.
he says, okay, I'm not going to do that.
Ngoja nikwambie mama unayenisikiliza,
Allow me to tell you, you woman who is listening to me,
ukigundua mume wako ana watoto sehemu,
when you come to find out that your husband has sired kids outside,
msukume akawatafute hao watoto awalete hapo nyumbani.
push him to go and look for those children he has sired outside wedlock.
Acha nikwambie kitu cha kiroho ambacho hujakielewa.
Allow me to tell you something that you've not understood.
Wale watoto wanaweza kuwa na baraka kuliko wale unaowaona sasa hivi.
Those children you've gotten outside wedlock might be blessings than the ones you have.
Tena zungumza na mume wako jioni ya leo kwa urafiki, muulize tena, muite majina mazuri ambayo hujawahi kumuita kabisa. Mwambie, sweetie, haujaharibu sehemu.
Try and ask your husbands tonight whether they've sired kids outside.
Na ngoja nikwambie wewe mwanaume, kama kweli yupo,
And if you are a man,
mwambie ndio, mke wangu yupo.
and if you've sired a kid outside and you are aware, tell your wife.
Ngoja nikwambie atakachoogopa mume wako.
Let me tell you what will scare your husband.
Yeye ataogopa tu usimwambie mzee wa kanisa.
He will be afraid that you should not inform the church elder.
Atakwambia ni kweli yupo, lakini na mimi niapie. Hutamwambia mzee wa kanisa.
He will accept that he has children, but he'll be hoping that you'll not tell the church elders.
Unajua mzee wa kanisa, kuna watu wana mambo yao lakini wanawaogopa nyie.
You know church elders, they are most of the people who are going through troubles, but they are afraid of you.
Na ukweli wa mambo ni huu:
But the truth of the matter is,
wale watoto walioko huko nje,
those kids who have been sired outside wedlock,
Mungu ameweka vitu vikubwa kuliko wale unaowaona na kuwapa heshima.
God has instilled great things than the children you are seeing around.
Na mimi wala sikutaka ucheke, ninamaanisha ninachokisema. Kama mume wako ana mtoto sehemu na yule mtoto anateseka na watoto wako wanalala pazuri, yule analala barabarani, my friend, chukua yule mtoto, lea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu tunapoelekea kumalizia.
Allow me to tell you one thing as I conclude.
Wewe kama mama wa familia
You as the woman of the family,
ndio unatengeneza dira ya familia yako.
you are the one who lays foundation of your family.
Wanaume sisi hatutengenezagi dira.
No, men do not create a foundation.
Sisi tukirudi nyumbani tumekula ugali,
When we go back to our houses, we eat.
hata hatujui umetoka wapi, maana hatujatoa hela ya matumizi. Unajua kuna mwanaume akirudi nyumbani hapa anakuta samaki mkubwa, anafakamia tu chakula, hata uulizi sweet, hivi umetoa wapi hii mambo hii, umetoa wapi? Sikiliza nikwambie my friend,
Allow me to tell you this.
wewe kama mama
You as the woman,
una nafasi kubwa ya kutengeneza nguvu kwenye familia yako.
you have a greater opportunity of laying a good foundation in your family.
Mwanamke ndiye anakumbatia watoto.
The woman is the one who hugs the children.
Usikubali mtoto wa mume wako ateseke huko barabarani
Do not allow the children your husband has sired to suffer outside there,
kwa sababu eti una wivu wa upendo na yeye.
because that your jealousy of the love that you are sharing with him.
Siri ninayokupa ndio hii.
The secret I'm giving you is this.
Watoto waliozaliwa nje ya ndoa na wakajijua wamezaliwa nje ya ndoa,
Children who've been sired outside wedlock and they are aware of that,
Mungu ameweka siri ya upendo katika mioyo yao,
God has instilled a secret of love in their hearts.
na huwa hawasahau wanachotendewa, kiwe kizuri au kiwe kibaya.
And God does not forget what happened to them, whether good or bad.
Nataka nikuhakikishie,
I want to assure you this.
ikiwa utamlea huyu mtoto vizuri,
If you will take care of this child,
huyu mtoto anaweza kuja kukuhurumia kuliko yule uliyemtunza miezi 9 tumboni mwako.
this child will take care of you in future than the one you sired.
Mungu hamnyimi mtu vyote.
God does not deny you everything.
Amemnyima kuzaliwa ndani ya ndoa yako,
He might deny you to be born in your wedlock,
lakini amempa upendo kwa ajili yako.
but he gives them love because of him.
Ili uwe mwema,
So for you to become good,
wewe na mume wako leeni hawa watoto kama wapo.
you and your husband take care of those children as if you're the one who sired.
Na wewe unayeogopa mzee wa kanisa kumleta mtoto wako nyumbani,
And for those of you who are afraid of the church elders to bring the children you've sired outside,
saa umezeeka unakoroma, mzee wa kanisa hayupo, alishastaafu na uzee siku nyingi. Ulikuwa unamuogopa lakini saa hizi kastaafu. Kuna watu wanaogopa kufutwa ushirika kuliko kuogopa nini? Kusikia watanifuta ushirika. Ni bora wakufute, lakini unanyosha rula kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza napomalizia.
listen as I conclude.
Yefta akawa kichwa kwenye familia.
Jephthah became the head in the family.
Nafasi ya Yefta sio ya kwenye familia tena.
The position that Jephthah had is not in the family,
Nafasi ya Yefta, Mwinjilisti Kahindi, ni kwenye level ya taifa.
but Jephthah had a greater position in the nation.
Kuna watu mko hapa leo,
There are those who are here,
level yenu sio ya kuwa hapo ulipo.
your level is not where you are.
Level yako ni ya kufanya maamuzi kwenye taasisi kubwa kwa ajili ya Bwana.
Your level is of a great higher.
Lakini pale ulipofukuzwa,
Where you've been chased away from,
pasiwe sababu ya kukufanya urudi nyuma.
it should not be a reason of lagging you behind.
Iwe daraja ya kukupandisha kufika kwenye vilele vingine.
May it be a place that uplifts you to reach to your better future.
Nina mengi ya kuambia, lakini muda sio rafiki.
I wanted to tell you something, but time is not on my side.
Lakini nina ujumbe kwa ajili yako.
But I have a message because of you.
Usiogope ulipofukuzwa, maana Mungu anaandaa ushindi wako.
Do not be afraid from where you've been chased from, because God has victory.
Nina ujumbe kwa wanaume mlioko hapa.
I have a message to men who are here.
Nendeni mkachukue wale watoto mwalee.
Go and take the kids you've sired outside and bring them up.
Roho Mtakatifu ananituma kusema hivyo.
The Holy Spirit has sent me to tell you that.
Mwambie mke wako ukweli.
Tell your wife the truth.
Na wewe mama, ukiambiwa ukweli,
And you woman, when you are told the truth,
beba madhaifu ya mume wako, leeni hao watoto.
carry the burdens of your husband and take care of those children.
Usiangalie ulipo sasa,
Do not look at where you are at the moment, but focus on where you are headed to.
bali angalia pale unapoenda baadaye. Huyo mtoto unayemuona sasa hivi ni adui,
The child that you are looking at the moment being an enemy,
anaweza akawa daraja la wadogo zake ambao ni watoto wako kufika mbali zaidi.
he may become a bridge to your children to reach to greater heights.
Nani amenielewa jioni ya leo?
Who has understood me this evening?
Una uhakika umenielewa?
Are you sure you've understood me?
Kama umenielewa, simama pamoja nami.
If you've understood me, stand up with me.
Katika jioni ya leo
During this evening,
ninatamani kwenda kuomba pamoja nawe,
I want us to pray.
na Mungu wa mbinguni akaachie baraka kwa ajili yako,
And may God release blessings because of you.
na Mungu wa mbinguni akakutengenezee ushindi kwenye maisha yako.
And may God prepare a greater way in your life.
Ijumaa ya kesho tutakuwa na maombi ya pekee ya kuahirisha semina zetu,
Tomorrow we are going to have special seminars to conclude our seminar, special prayer.
maana kesho tutamaliza siku ya Sabato ni ibada,
Because tomorrow we are going to conclude, and on Saturday we are going to have services.
na tukimaliza ibada siku ya Sabato
And when we conclude our services on Sabbath,
tutaonana tena Mungu akipenda.
we are going to meet Some other time.
Lakini zingatia nilichokuambia.
But focus on what I've told you.
Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tuombe.
Let's pray.
Asante Baba wa mbinguni na Mungu uliye hai
Thank you, Father of heaven,
kwa ajili ya jioni hii ya leo.
because of this evening.
Kuna mtoto wako amenielewa vizuri.
There is your child who has understood me in a better way.
Yesu, ninaomba ukatubariki.
God, I pray that may you bless us.
Tunapotoka hapa leo,
As we move out of this place today,
hatujali tena tulipofukuzwa,
we are not going to care where we've been chased from,
bali tunajali maana kuna ushindi umeandaa kwa ajili yetu.
but we are going to focus on the victory that you've focused on us.
Ninaomba ukatupe nafasi ya kusimama katika position ulizotuandalia.
I pray that you can take us to heights and positions that you've prepared for us.
Mbariki mtazamaji na msikilizaji.
Bless those who are watching us and those who are listening to us.
Tupe tena kibali katika jioni ya kesho.
Give us favor even in tomorrow.
Kesho nina somo lingine kwa ajili ya hawa watoto wako wazuri.
Tomorrow I have another service for your children.
Walete kwa wingi kuliko ulivyowahi kuwaleta ili tuhitimishe semina hizi kwa kishindo.
I pray that the turn up will be much better than other days.
Katika jina la Yesu, amen.
In the mighty name of Jesus.
Mimi nina